Furaha kubwa kusema kwamba kwa kweli Yanga Afrika tumeanza kuandika historia mpya. Tunachukua nafasi hii kwa niaba ya wachezaji, kwa niaba ya technical bench tukiongozwa na kocha wetu pamoja na wengine wote ambao tulikuwa tumeambatana na timu kule Zanzibar. Tunashukuru kwa support yenu, tunashukuru kwa sala zenu na tunashukuru kwa mapokezi makubwa ya kihistoria. Tunaamini kwa mapokezi tuliyopata leo, sisi kama viongozi, wachezaji pamoja na benchi la ufundi tuna deni kubwa sana la kuwalipa nyinyi. Napenda niwaahidi kwamba wachezaji wetu wanajitambua, wachezaji wetu wanafahamu nyinyi wapenzi na washabiki mnataka nini. Na ndio maana msimu huu mpaka sasa hivi hawajawaangusha. Tumechukua kombe hili tayari tunalo, na kwenye ligi yetu tunaongoza na hatujafungwa na mtu yoyote. Na kama mnavyofahamu kwenye FA sasa hivi tumeshaingia kwenye raundi inayofuata. Kwa maana hiyo tumebakiza makombe mawili kuyachukua. Na kwa sapoti yenu na sapoti ya benchi la ufundi na wachezaji wetu na viongozi, tunaamini kabisa makombe mawili tutayachukua. Nisingependa kuwachosha kusema mengi, napenda niseme kwamba kwa niaba ya wengine wote tunawashukuru, lakini tunaomba washabiki wetu mzidi kutupa sapoti, mzidi kuingia uwanjani, mshangilie timu yenu. Nyinyi ndio wenye timu, sisi mmetukabidhi dhamana. Kesho na kesho tutaondoka, lakini timu itabakia kuwa ni ya kwenu. Yanga oye! Asanteni sana na washukuruni sana.
Makamu mwenyekiti amesema bado mataji mawili yanakuja. Kama mnyama kafa, bado nani?